Katika roho ya Eliya, ambayo ndio wazo kuu kabisa kwa juma hili. Katika roho ya nani? Ya Eliya. Tutakuwa na vipindi vya kusifu jina la Mungu wetu kwa njia ya nyimbo. Tutakuwa na muda wa kuomba. Wale watakao kuwa wamepata nafasi nzuri wataweka maombi yao katika boksi hili, sanduku la maombi. Naliona liko hapo, nadhani ni kwa matumizi hayo kwa muda wowote, kwa sababu tutakuwa na muda wa kuomba kwa ajili ya Mungu mwenye rehema. Tunahitaji kuungana naye akitutendea yale anayoweza tutendee sawa sawa na mapenzi yake. Tutasikia neno kila siku tunapokuja hapa, halafu yale maswali yanayotokana na kipindi cha neno hilo kabla ya somo linalofuata kila siku. Takuwa na dakika 10 kabla ya mengine yote kwa ajili ya hayo maswali. Sijui kama tuna sanduku la maswali, na kama hatuna, yani maana yake ni kwamba hiyo dakika 10 hadi 15 tutakuwa na kwa ajili ya maswali, iwe ni moja kwa moja ama umeandika kama itakuwepo sanduku la maswali. Lakini kutakuwa na mambo muhimu sana ya kuomba kila hiyo siku tunapokutana, na hayo mambo yatakuwa yanalenga kile Mungu alichosema nasi siku hiyo, ikiwa ni pamoja na mahitaji makubwa kabisa ya kanisa letu la Mwenge na yale ambayo mmoja mmoja ameyaweka wazi kwa Mungu katika sanduku la maombi. Katika roho ya Eliya.